Na mtazamaji, tunaendelea na vidokezo ambapo serikali inapania kuhakikisha utoshelevu wa chakula nchini kupitia mradi wa Galana Kulalu unaotekelezwa na Mamlaka ya Kitaifa Unyunyizaji almaarufu NIA. Akizungumza baada ya kuzuru mradi huo, Waziri wa Fedha John Mbadi amesema kuwa tayari shilingi milioni 500 zimewekezwa katika ekari 1500. Mbadi amesema kuwa kupitia mradi huo ambao unatekelezwa kwa awamu tatu, uhaba wa chakula utapigwa teke kufikia mwaka wa 2027. Katibu katika idara ya unyunyizaji Ephantus Kimotho amesema kuwa mradi huo pia umebuni nafasi za ajira kwa wenyeji na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Now, in the next phase, I mean, the next season, about 3 months from October, again, they are supposed to put another 1,700 acres. The value for money that we allocated. Remember, just imagine 500 million shillings that we have invested here as a government. And you can see the effect. You can see the impact. If 500 million can put all this infrastructure that we have just visited, and we are likely to realize from 1,500 acres a harvest out of that acreage. If we upscale, if we put more resources into this, are we not going to realize the food security that we have been talking about?
This project is a backbone such projects are the backbone of the economy. When we do agriculture production, especially under irrigated agriculture, whereby we are trying to address the issue of climate resilience, which this project will be able to create such project will be able to create linkages with other government projects like the County Aggregation Investment Park.
Na mtazamaji, nao baadhi ya viongozi kaunti ya Narok.